Kumpa mke wangu. Katika swali lake refu nimelifupisha, asema kwamba kuna mtu ambaye amemjia akamtunuku kwa kumsimamia safari ya kwenda hija. Sasa asema ile safari aliyoletewa yeye ya kwenda hija, kwa sababu ya kwamba ameona, kwa sababu fulani ameona kwamba ni afadhali ampe mkewe kwanza ende haji. Kwanza ampe mkewe ile tiketi ya haji, ende mke wake kwanza haji, alafu yeye atakwenda baadaye, lakini bila ya yeye kumfuata. Bila ya yeye kumfuata. Kwa hivyo tumeelewana ikhwan, huyu ndugu yetu anasema ameletewa nafasi na tikiti ya kufanya hija, halafu akaamua kuchukua tikiti ile kumpa mkewe ende hija na yeye abakie, atakwenda siku nyingine. Na haya yanaonekana ni mapenzi ya hali ya juu, mashallah. Tayeb. Naam. Haya. Tayeb. Sasa auliza hukumu yake vipi? Je, inafaa au haifai katika masala haya? Aljawab ya ikhwan, hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi al-Bukhari wa Muslim fi sahihain. Mtume alayhi salatu wasalam amesema, la tusafiru al-mar'atu illa wa ma'aha dhu mahram, au illa ma'a dhi mahram, illa wa ma'aha dhu mahram, au illa ma'a dhi mahram fi sahihain. Asisafiri mwanamke isipokuwa awe anafuatana na mahram. Hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwanamke wa Kiislamu hana ruhusa ya kusafiri safari yoyote inayofahamika na Muislamu kwamba ni safari. Safari yoyote ambayo sisi twaita kwamba ni safari, Muislamu, mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kusafiri isipokuwa awe amefuatana na mahram. Nas ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa akasimama bwana mmoja akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, kwanza akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Rasulullah, inna imraati kharajat hajja, mke wangu ametoka kwenda kuhiji, wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi mwenyewe sitoweza kufuatana naye kwa sababu nimeandikishwa au limeandikwa jina langu kwamba nitakuwa katika wale watakaoshiriki katika vita kadhaa na vita kadhaa. Ndio maana ya wa inni kutibtu. Uktutibtu yani jina lake limeingia katika kitabu cha wale watakaoshiriki katika vita. Vita vinavyokuja siku fulani, mwezi fulani, pahala fulani, watakaoshiriki kile kikosi cha vita ni fulani fulani fulani. Ilikuwa ikifanywa namna hiyo. Watu hawaendi tu vitani namna ile, kulikuwa kuna nidhamu. Sasa kila mtu atakuwa shajua fulani na fulani ajua mimi niko katika vita fulani, na fulani atakuwa katika vita hivi, hayuko kwenye vita hivi, yuko katika vita vingine. Sasa huyu sahabi akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia huyu sahaba, intaliq fahujja ma'a imra'atik, nenda ukahiji na mkeo. Nenda ukahiji na mkeo. Sasa wanazuoni wa sheria kupitia kwa hadithi hii wakatupa mafunzo yafuatayo. Tusikize kwa makini ikhwan. Funzo la kwanza ambalo ni mahalu shahid katika masala haya ni kuwa mwanamke wa Kiislamu hana ruhusa ya kusafiri hata ikiwa ni safari ya hija bila ya kuwa na mahram. Dalil hadithi hii almarwi fi sahihain. Hii hadithi Abdullah ibn Abbas ni dalili ya wazi kabisa kuwa mwanamke hana ruhusa ya kwenda hija ikiwa hana mahram. Wajhu dalala, sasa sikizeni wajhu dalala moja baada ya moja. Wajhu dalala ya kwanza, wajhu dalala yani mawdhi alistidlal au wajh alistidlal, namna ya kwamba hii ndio dalili ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni kuwa huyu bwana alipomwambia Mtume alayhi salatu wasalam, inni tutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, hapa wakati ambapo jina Linapoanguka au linapothubutu katika kitabu cha jihad, hina idhin yakunu aljihadu fardhu ain. Tuelewane vizuri ikhwan. Jina likishaanguka katika kitabu, likishathubutu ndani ya kitabu cha vita, fulan ibn fulan, wewe utashiriki katika vita fulani, vita hivyo kwako ni fardhu ain au fardhu kifaya? Fardhu ain. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam yomzuia sahaba wake kutoendelea katika jambo ambalo ni fardhu ain kwake, amwambia idhhab au intaliq fahujja ma'a imra'atik. Kwa hivyo hukumu ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amemsimamisha yule sahaba kutoendelea nayo, akampa hukumu nyingine ya kwenda kuhiji na mkewe. Kule kufuatana na mkewe sasa kunakuwa hukumu yake iko vipi? Inakuwa ni fardhu kifaya au inakuwa sunna au inakuwa mustahab au mubah? Inakuwa fardhu ain. Si fardhu ain peke yake, inakuwa fardhu ain a'zam min hadha alfardh. Si kama tuelewana, tuko pamoja ikhwan katika masala haya? Kwa sababu haiwezekani Mtume alayhi salatu wasalam amwambie sahaba wake au amsimamishe sahaba wake kutoendelea na jambo ambalo ni fardhu ain, ampeleke katika jambo ambalo ni mustahab au ampeleke katika jambo ambalo ni mubah, awache fardhu ain. La yumkin. Alipomwambia idhhab fahujja ma'a imra'atik, huna yani iltaqa au ijtama'a fardha ain, yamekutana hapa fardhi mbili za ain. Fardhi ain ya kwanza ni yeye kushiriki katika vita. Fardhi ain ya pili ni yeye kuwa ni mahram au kuwa ni mfuasi wa mkewe katika safari ya hija. Sasa ayuhuma yuqaddam? Yuqaddam al-aham. Inayotangulizwa hapa ni ile iliyo muhimu. Iliyo muhimu ni ipi? Iliyo muhimu ni ile ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alifanya, aliitaja. Kwa hivyo hapa ikhwan, hapa ayuha alikhwa, imebainika waziwazi ya kwamba faradhi hii ya mwanamke kufuatana na mahram au mumewe katika safari ni jambo ambalo ni faradhi, tena ni faradhi, zingatia hii kwa makini, kuwa mwangalifu. Ni faradhi ambayo inapopambana na faradhi ya mtu kushiriki katika jihad inakuwa ni kubwa kuliko mtu kushiriki katika jihad. Wewe unaionaje faradhi hiyo? Haya, wajhu istidlal ya pili, alipotamka huyu sahabi maneno haya, wanasema wanazuoni wa hadith, lam yastafsir an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min as-sahabi. Mtume alayhi salatu wasalam hakutaka kujua undani wa masala haya, kwa maana ya kwamba hakumuuliza yule sahabi, hii hija nayo kwenda mkeo ni hija ya kwanza ya faradhi au ile hija ya pili ambayo inakuwa ni nafila? Hakuuliza. Sio kama tuko pamoja. Kuna hukumu ambayo inajengwa na wanazuoni kupitia kwa masala haya, na hukumu yenyewe ni kwamba baadhi ya wanazuoni waliosema ya kwamba hija hiyo ikiwa ni ya faradhi ile ya kwanza ile aweza kwenda hata kama hana mahram, akiwa ana hivi ana hivi ana hivi, lakini ikiwa ni nafila hawezi. Sasa hii tafsili utaona kwamba haiendi sambamba na dalili hii. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam istafsar, aljawab lam yastafsir, hakuchungua. Na leo kama haya masala yako, Mtume alayhi salatu wasalam angelimuuliza hii hija ya mkeo kwani ni ya kwanza au ni ya pili au ni ya tatu? Alafu ile sahaba mjibu hii ni hija ya pili. Basi kama hija ya pili aweza kwenda, kama hija ya kwanza hawezi. La, hakuna istifsar. Na madamu hakuna istifsar, natija yake ni kwamba hukumu hii ni mutlaq au si mutlaq. Ala hadha dalil hukumu hii inakuwa ni hukumu mutlaq, iwe kwanza ya faradhi au iwe ni zile hija ambazo zinafuata baada ya faradhi, hija ya pili na ya tatu zinakuwa ni haji nafila. Wajhu istidlal ya tatu, lam yastafsir an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ama'aha rufqa salihah amina au la. Mtume alayhi salatu wasalam hakumuuliza yule sahaba wake, je, huyo mkeo kwani anafuatana na wanawake wengine ambao wako katika grupu moja wanaweza kushikana wakaenda pamoja? Aliuliza? Hakuuliza. Na je, aliuliza hiyo barabara na njia ambayo mkeo anaitumia iko salama, Safe kabisa ama ina walakin? Hakuuliza. Alitoa hukumu moja kwa moja. Alimwambia wachana na hija ambayo jina lako tayari limeandikwa ndani ya kitabu kwamba wewe ni mujahid katika vita fulani, siku fulani, pahala fulani, fardh ain alaik, nenda fahujja ma'a imraatik. Hii fardh ain inaanguka, inasimama hii kuonyesha kwamba hadha fardh ain aham. Kama anavyosema al-Imam an-Nawawi, faqaddama al-aham. Mtume alayhi salatu wasalam akatanguliza ile iliyo muhimu zaidi. Hapa ukilinganisha wewe ukiulizwa utaona pengine ni ile jihad. La, hapa Mtume alayhi salatu wasalam akabainisha kwamba ile iliyo muhimu zaidi ni mwanamke kwamba hawezi, au ni mwanamke kule kwamba hana ruhusa ya kusafiri bila ya mahram. Masala haya sijui kama yako wazi ikhwan. Sasa baada ya hapo kukatoka masaili mengine. Kukatoka masaili mengine ya watu wakaleta aqwal zingine, baadhi ya wanazuoni ashab madhhab Shafi'iyya na nyinginezo na nyinginezo, wakatoa kauli hii na kauli ile, na masala mengi yako hapa ikhwan. Wakati hauruhusu kutaja kila kauli ya Shafi'iyya na Hanabila na wengineo, hawa wamesemaje na dalili yao na ipi kauli rajih. Lakini kwa mujibu wa hizi adilla na hii dalili ambayo imesimama, hii ndiyo alqaul al-asah, kauli iliyo sahihi zaidi katika masala haya ikhwan. Naomba tuelewane vizuri katika masala haya, kwa sababu katika masail kama haya mwanadamu au muislamu akianza kutia mambo ya hawa za nafsi inakuwa ni matatizo. Ukianza kutia mambo ya hawa za nafsi inakuwa ni matatizo. Sasa ndipo pale wa mwanamtu atafuta dalili ambayo iko kule mbali kabisa, halafu aileta yuafanya jambo ambalo wanazuoni wanaliita yuqhim al-adilla, anaisukuma ile dalili ipate kuingia. Haingii, lakini yuisukuma. Hiyo inaitwa iqham. Sasa ukisikia mwanachuoni anakuambia iqhamu adilla, ni pale mtu anaposukuma dalili pale ambapo haingii. Niwape mfano. Baadhi ya wale wanazuoni wengine ambao wamekwenda mbali zaidi wakasema mwanamke hivi sasa kulingana na wakati huu wa sasa aweza kusafiri pahala popote hata bila ya mahram. Moja kwa moja anapingana na haya maneno aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi rawahu shaykhan min hadithi Abdullah ibn Abbas. Moja kwa moja anagongana nayo, acha anatumia hadithi nyingine. Hadithi nyingine inayosema itafika wakati mwanamke atatoka pahala fulani mpaka pahala fulani haogopi katika ule msafara wake. Tayib. Sasa akafahamu katika maneno haya kwamba mwanamke aweza kusafiri bila ya mahram. Tuko pamoja ikhwan? Haya. Pamoja na kwamba hadithi hii si dalili ya maneno haya, kwa sababu hii hadithi imekuja kubainisha ile amani ambayo itakayokuja kuenea na kuzagaa katika daula za Kiislamu, mpaka amani hiyo itakuwa mpaka kwamba itawezekana kwa mwanamke kwamba lao ataweza kusafiri peke yake, aweza kusafiri peke yake nchi moja mpaka nchi nyingine. Lakini kwa ufahamu wa baadhi ya watu hawa wakasema sasa hii dalili ni dalili ya kwamba mwanamke aweza kusafiri kutoka pahala fulani mpaka pahala fulani. Jawabu yake ni fupi ya ikhwan, pamoja na kwamba kuna jawabu nyingi amezitaja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari alipotaja hadithi hii, kisha akafanya jamu ya nguvu kabisa ya katika masaili ya ilmia fil jam'i baina al-hadithain, akafanya jam'u ya nguvu kabisa ya kielimu katika kuwarudi na kuwajibu wale waliofahamu hadithi hii kwa ufahamu huo wa makosa. Ndani ya Fathul Bari akazungumza maneno marefu sana, lakini tuchukue nukta moja peke yake ambayo ni fupi, inabatilisha ufahamu huo ya ikhwan. Inakubalika katika maadili ya wanazuoni kwamba katika nasi yoyote ambayo unaisoma ya Qur'ani au nasi ya hadith, tuna masala mawili. Masala ya kwanza yanaitwa mantuq na masala ya pili yanaitwa mafhum. Tuelewane vizuri ikhwan, pamoja na kwamba masala haya kidogo inaweza kuwa ni magumu kwenu, lakini nitayasailisha. Katika nasi yoyote, nasi ya hadith, nasi ya dalili yoyote, huwa kawaida kuna masala mawili. Kuna masala ya mantuq an-nas, tuna masala ya mafhum an-nas. Mantuq an-nas ni ile nasi, yani nasi yenyewe inasemaje kwa lafzi yake, maana yake ni nini. Alafu tuna mafhumu nas. Mafhumu nas ni ile nasi mafhumu yake ni nini.
Tuko pamoja hapa? Niwape mfano muelewe alafu turudi hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Wazazi wako wawili wakishakuwa watu wazima, Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia usiwaambie ufi, yani kefule, usiwaambie uff, usiwaambie wazazi wako namna hiyo. Sasa hii inaitwa mantuq au inaitwa mafhum? Hii ni mantuq. Tuko pamoja ikhwan? Mafhumu yake, je, aweza mtu leo akaja akasimama akasema ikiwa hii imekatazwa basi ina maana kwamba waweza kumpiga mzazi wako? Maana yake hakukatazwa hapa kupiga. Umeambiwa usimwambie off, lakini waweza ukampiga mlambali mbao. Hadha mafhum sahih au batil? Hadha mafhum batil. Sasa hii mafhum tumeifahamu vipi? Tumeifahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ametoa ishara annahi bil ishara ala ila al-adna, lakin fihi tanbih ila al-a'la. Ametoa tanbih ya jambo ambalo halifai kwa njia ya kutaja jambo ambalo liko chini. Kwa hivyo ikiwa nimekwambia hufai kumwambia mzazi wako uff, maana yake ni kwamba hufai kufanya ile mengine yote yaliyoko kule juu. Kumtukana ndio itakuwa haifai zaidi, na kumpiga ndio mbaya zaidi kabisa. Min a'zam huquq alwalidain. Tuko pamoja ikhwan katika masala. Kwa hivyo tuna mantuq nas na tuna mafhumu nas. Sasa kawaida katika masala ya dalil, hii ni milango ya usul alfiqh. Katika masala ya dalil, tunapopata dalil kwanza tunaangalia mantuq, halafu tunaangalia mafhum. Ndipo maana wanazuoni wanasema yuqaddam almantuq ala madha? Ala almafhum. Sasa hii hadithi ambayo baadhi ya wanazuoni au baadhi ya watu, kwa sababu wale wanazuoni walio na elimu yao kisawa sawa hawawezi kutumia hadithi hii kwamba ni dalili ya masala haya. Kwa hivyo wale baadhi ya watu waliofahamu maneno haya walitoa dalili yao kupitia kwa ufahamu wa hii hadithi, wakaregesha nasi ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo ni nassun fil mas'ala. Sasa suala hii kwamba mwanamke aweza kusafiri bila ya mahram ilitoka kutokamana na nasi au kutokamana na mafhum? Tumeelewa maneno vizuri? Imetoka kutoka mwanamke kuwa yuafaa kusafiri bila ya mahram, imetokana dalili hiyo kutokana nasi kwamba iko nasi inasema mwanamke asafiri bila ya mahram, au imetokamana na ufahamu wa mtu unaotokamana na nasi? Ufahamu. Na dalili ya kukataza mwanamke kutosafiri bila ya mahram ni ufahamu au ni nas? Ni nas. Sasa mambo haya mawili yanapogongana, ayuhuma yuqaddam, almantuq au almafhum? Almantuq. Kwa hivyo ule ufahamu unaanguka. Kwa hivyo la yumkin an nuqaddima mafhuma an-nass ala mantuqi an-nass. Ndio maana yale maneno wanayozungumza watu hao yanaanguka moja kwa moja, kwa sababu yale maneno wanayozungumza wao ni ufahamu, na hapa tunazungumza mantuq ya nasi ya Mtume alayhi salatu wasalam.